Tony, Tony, takutafuta.
Na hawa Tony zawa, hawa Tony na Kevo hatuonangi vizuri. Ona bestie, ona inaishia hivyo vile unaona.
Yeah, bestie, bestie. Hello guys, it's your girl Faithsila. Welcome to our YouTube channel at @bluetick_officialkenya. We are at Mara Chills. We are with our guest. Today we have a very lit topic. Tunaenda kuongelelea. Stay tuned. To our new viewers, consider subscribing, liking, sharing and commenting. To our loyal viewers, do the necessary. Welcome. Ni aje?
Poa sana.
Na unaitwa nani?
Mimi naitwa Austin. Yeah.
So Austin, today nataka tukuwe na a very very interesting topic.
Alright.
Na our topic inaenda kuhusu about cheating. So you know cheating is a very common thing in our society today.
Interesting. Sana.
So Austin, how do you think, according to your own understanding, unachukuliaje cheating?
Interesting. Unajua actually cheating, it's wide, sawa. So like how do you define cheating? You know people vary with the definition of cheating.
So to say cheating kwa relationships, cheating au unaiphrase aje, unaichukulia aje?
Inaweza kuwa physical ama ikakuwa intimately, sawa. So like cheating is any act of dishonesty, either physical ama intimately.
Okay, Austin. Sasa tuende kwa je. Why do men cheat? Mbona wanaume nyinyi mnapenda kucheat? Sisemi wanawake hatupendi kucheat. So kwa tukiangalia most wanaume nyinyi ndio mnapenda kutucheza. Why? Mbona mnapenda kucheat?
Unajua ukisema wanaume ni kama umegeneralize. Sema some of the men.
Okay, some of the men, why?
Yeah. There are very many reasons that men cheat. So like to just start. Number one, men cheat because of immaturity actually. Yeah, immaturity.
Immaturity. Elaborate.
Tukisema immaturity tunamaanisha nini? Emotional immaturity. Sawa sawa. Like, you know there is a difference between a boy and a man. So like emotional immaturity. Immaturity in the sense of the man is not investing the time. Sawa. Immaturity in terms of time. Immaturity in terms of commitment. Umeshaona? Yeah. So like an immature man, like hana ile time, hajamature, like bado ana play zile games za kitoto za high school za kuona nani ni pro. These are immature men. A man who is mature, we know that I should invest this time in my girl ama in my lady. Umeona?
Lakini Austin, ukiangalia some men say that they cheat because sisi wanawake hatuelewi.
Commitment.
Unapata for instance mwanaume ametoka job amechoka, bibi anamwambia watoto wako kwa bafu, enda uoshe, maji iko pale, enda ubebe. Do you see sometimes some men cheat because of hawapati ile time, ile convenient time wanafaa kupata from their ladies or their wives? So ina force watoke huko nje watafute happy moments.
Yeah, actually that is very true. Look at it in this sense, sawa. Take for example a man ametoka job, sawa. Amefika kwa nyumba, you have a family and ako na roles, bibi ako na roles obviously.
Yeah.
Lazima atataka kupika, afanye 1 2. So at the end of the day unapata bibi amechoka. Ikifika wakienda time ya bed, time ya hiyo sekta ya bed sitter, unapata bibi amechoka, haizi reciprocate na man. Umeshaona? So like constantly like the wife turning the man off. Obviously it will eventually lead to the man cheating.
So tuseme cheating it as positive na negative. So okay, Austin, still niko hapa kwa some men cheating. Kuna huu mwanaume reason mbona ana cheat ni mwanamke. Maybe because mwanamke ampati vizuri, you know what I mean, na kumpatia vizuri.
Yeah, I guess.
So what do you sasa hapo una view aje? What do you tell that man, that woman mwenye sasa ama huo mwanamke mwenye apei bwanake vizuri anamforce atoke huko nje? Will that cheating be intentional, forced ama itakuwa which kind of cheating? Kwa sababu unajua cheating some si kupenda, ingine tunafanya intentionally. Not that viewers, not that I cheat, but na try to fight those people who cheat.
Nakushuku, lakini ona iangalia this sense, sawa.
Usinishuku?
Before uende, so I like to differ hapo.
Before uende out kucheat, sa inaweza kuwa akupatie vizuri, si ndio? But what steps have you taken? Like umejaribu kuongea naye, umejaribu kumweleza venye wewe unataka upatiwe. Unaelewa? Kaa chini na mke wako ama mwanaume wako, sawa? Elewaneni. Mwambie, by the way, hivi venye unanifanyia mi sipendelei. Mimi kwa mfano huwa sifanye nini? Sitosheki. Umeelewa? Kaa chini kwanza, mdiscuss. After mmediscuss,
Na kama bibi ni kichwa ngumu?
sasa si kuwa mpole, tuliza joto, sawa? After mmediscuss, si ndio? Mpatie time. Ukiona bado reciprocate, sawa? Okay, unaweza toka. Lakini sijasema utoke, sijasema utoke. Unaweza toka lakini
So hapo cheating it's allowed. So according to your statement, hapo nataka kumaanisha cheating it's allowed. Bibi yako akupatii vizuri, toka. Pia sisi msipotupatia vizuri, pia sisi tunatoka.
hebu sasa, unajua sijajua si yenye nimemaanisha, sawa? Assume we are dating, si ndio?
Yeah.
Na utoke, another relationship, the wife, the husband atoke, sawa? At the end of the day, ni watu wangapi watakuwa wametoka?
Ah, ni wengi.
How many marriages will be spoiled?
So many.
You see? So ukiambia watu watoke, actually ni kama una justify cheating in a way. You'll be breaking marriages kind of.
Okay, from this perspective, you find some men also cheat because of infertility. Kuna this haja kukua fatherhood. Mwanamke maybe kuna some reason mbona ako. Do you recommend cheating in such a situation?
Okay, I get you. Unajua mwanaume lazima kuwe na mbegu. You know when you see a young boy growing, you feel good, like you're photocopy. But come to think of it, sawa. Unajua infertility is not something that one chooses, sawa.
Yeah, exactly.
Like, why don't you try other options? Why don't you try and adopt? Sawa.
Okay, lakini Muli, unajua damu ya mtu ukikaa hivyo ukijua damu inakimbia hapa ni yangu, utapata yes, the love you are giving that adopted child is not the same enye ungepea mtoto wako enye umezaa.
Exactly, that is very true. Lakini sawa. Look at it like this. Kaa chini na bibi yako, sawa? A serious discussion, elewaneni. Kama amekuruhusu, kama anaweza kuruhusu uende ukatoe photocopy nje, alafu mletee mtoto, it is allowed. We'll have discussed, sawa? Yeah, actually that is much more better to me.
Okay. Wanaume naona mmetetewa sana, lakini hapa pia mimi sikubali. Let's go to ladies. Why do ladies cheat? Najua kitu ya kwanza kusema pesa. Tunapenda pesa. If you don't give us money, tuna expect tukae aje? Na mwanamke upe apendi pesa? Ama hebu tuende hapo kwa comment section tuangalie kama upendi pesa na wewe ni lady, hebu comment hapo tuone venye tutakusaidia juu hiyo inafaa kuchukuliwa seriously. So Austin, tuambie, why do ladies cheat? I know you are not a lady, but you maybe have experienced.
Yeah, I'm not a lady. Yeah, quite a number.
Yeah.
Reason number one that ladies cheat, according to my view, is lack of emotion, like the connection.
Yeah, exactly.
Sawa.
That's very true.
Like ladies, actually, ladies are very, let me not call them petty. They like attention, sawa. They like time. They like to be listened to, sawa. So like, when a lady does not get the attention enye ana require, obviously she'll feel that like she's unwanted. Umeelewa? So I think like in fact number one turn off for ladies is a man who is not giving them attention. Attention is everything. So you can be giving a woman money, but kama attention, like the money is pointless.
Yeah.
Yeah, so this is actually not from experience. Siwezi sema ni from experience, but from how I relate.
Yeah.
Yeah, like I got many friends. Now we discuss these things. So like number one key thing that ladies want is attention. So actually naweza sema attention, like lack of attention is a big turn off for women.
Yeah. Yeah, like there are these men analeta mambo ya kazi na relationship. So you want to mean that hiyo professionalism anatry kuleta into relationship ina force this lady. Unajua there are some men wakiwa serious they can do anything. They're so violent, nini, you know, such kind of men. So personally, as us as ladies, hatupendi watu such kind.
Watu violent.
Yeah, na plus hatupendi such serious people. So unaona pia in a light note, we are forced. They are forced, not we, not all.
No, actually you like you are generally.
But not all cheat. So, Austin, what from your view, what are the reason force ladies or make ladies cheat in their relationship, marriages?
Interesting.
Number two, low self-esteem. Like self-esteem matters a lot.
Yeah, exactly.
So unajua sasa mimi ndo ni Austin, najijua. Najua ni kwa esteem, si ndio? So like there's nothing yenye hata ukiniambia inaweza ni bring down, but some people wako na ile low self-esteem. Huwa wanajishuku like repeatedly, sawa? And constantly they want validation. Like anataka kucomplimentiwa. Umeona? Anaambiwa, "Yeah, you look beautiful. You are good the way you are."
Na the man hata haoni hiyo. Sasa bora umevaa, bora umeficha uchi.
Unajua zi. So like the minute a lady ako na low self-esteem, sawa, and then the man does not validate her, does not compliment her, like the lady will feel as if, "Ai, kuna venye this man hatuendani, our levels are not together," sawa?
Yeah, exactly.
So like a woman will find a third party that will like mostly, kwani kuna sahii kuna memes nyingi sana nimeona za bestie bestie, ona bestie, ah, inaishia hivyo vile unaona.
Yeah, bestie, bestie.
So like unajua bestie huwa like he or she is always there for the lady, sawa, for backup, exactly, hiyo attention.
Back up.
So kama si tuna date, si ndio? Alafu uone sikupatie like attention, alafu uko na bestie, unaona huyu bestie hata nikimcall saa 6 usiku, pap, ndo hiyo.
Anapick.
So like utakuwa you'll be moving, you'll be getting closer with the bestie than your man, umeshaona? And eventually what will happen, pap, ndo hiyo.
Austin, let me ask you a question. I know you are dating. Hiyo ni kitu niko sure bet.
A very serious and official relationship.
So, have you ever been cheated on or have you ever cheated on someone?
Aha, that's tricky.
That's tough.
Okay, my girl is very loyal.
Yeah.
Yeah, so she's never cheated on me. And no buts actually, no buts, no buts.
But okay. No person is, hakuna mtu anakuanga perfect. So hadi ukisema it is in the past, obvious.
Yeah, but actually, you see cheating. Actually, mine was not cheating. Unajua cheating. Yeah, it was
Anything that you are not doing with your partner, that's cheating.
not romantically like in sawa. It was just how do you call it? Crush crush. Hizo. But it was not cheating actually.
But you are not doing it with your partner. So, okay, what do you consider filtering out of marriage or out of relationship, yet you are dating? Is that cheating or what do you, enjoyment, funment? What do you call that?
Okay. Why should you flirt?
Filtering group.
Why should you flirt, by the way?
Okay, it just, people say it's okay. Personally, I don't consider it because most say it's funment, enjoyment. How do you take it? Is it cheating? Really?
Yeah, like okay, it depends. It depends with people. Flirting can be cheating. How do you flirt? Do you flirt in a sexual way? Do you flirt in a manner that suggests as if you are sexting? You see, so if it's flirting along those lines, that's cheating. Yeah.
Oh. Okay, what do you tell these people that they call the same social, wanajitanga si tunakwanga social na kila mtu, so wanaenda tu wakihang out wana kila mtu nini una, what do you tell those people ati sisi mimi niko social?
Aje sasa, sawa. Unajua kuna mtu mwenye ni okay, hatukatai kuna watu social. And by nature kuna watu wako tu hivyo. But why? Okay, hii kwanza kampo, hii story, like you just tag each and everyone. Wewe unasmailia tu kila mtu, like why should you? Okay, sawa. Unaweza kuwa uko social but limit, sawa.
Yeah.
Yeah, if it's a must that you hug, at least kuna ile design ya kuhug. Sasa ati mna hug. You see, like venye huwa mna hug, like body, at least something that is more social distancing. Yeah. So you see, like at least nikikufanyia hivi, that's much better.
Okay, so Austin, wewe, I'm sure percentage kubwa wana cheat. Well, hebu angalia ile kamera, will tell those people hao wenye wana cheat unaambia, hebu tell them.
Boys, my men out there, there's no point. Why should you cheat? Just stay loyal to your girl. Like after all, what do you gain after cheating? Mbona ushinde umeumiza mtoto wa watu, umemheartbreak?
Lakini sisi as ladies, we still remain. Treat us well. If you treat us well, we will cheat.
No, unajua umeingilia maboy child sana.
No, siwaingili.
Yeah.
I'm not trying to maybe to be biased ama to me, but you sometimes you men, okay, acha nisiingilie hiyo topic. So Austin, back to you. What do you tell, ama what will you tell people who cheat? How do they control it? Ama how should they prevent cheating in their relationships?
Okay, according to my view, like how can you prevent cheating? Acha tuanze na hiyo. Number one, avoid the closeness. Sawa? Yeah, avoid the closeness hivyo. Kama una date, your girlfriend or your boyfriend should be your best friend. That is number one. Sasa tunasema una date na kuna best friend. Ti bestie bestie. Like, No, I'm not saying that you should drop your best friend.
Ah, so we should drop our best friends.
Sawa? Kuwa na ile limit. Sawa? Okay, best friend like it was totally fine. Hiyo unaweza kuwa nayo. But at least have the limits. Sawa? That is number one. Number two, before you cheat, sawa? Ebu kaa chini, jiite ka mkutano, sawa? Jiulize nikicheat what will be the end result? Sawa? Why spoil something good that you've come all this way for something that is temporary? Umeelewa? That is number two.
So, Austin, you have said that. Kwanza tukae kamkutano. Suppose I tell you to prevent all this cheating, what do you take it that kuna hii kitu watu wanasemanga marry or date your type? Personally, I would consider such a thing. Marry or date your type. Mtu ako serious, chukuana na mtu serious mwenzako, mtu not serious, take that person.
Unajua inakaa funny. Ask me why.
Why?
Ulilazimishwa kudate?
Nope, it is not something you unajitolea.
Thank you. Si ndio? So mtu mwenye mna date ni mtu mwenye ulimcrushia as it is, naye akakucrushia, si ndio? And after a period of time mkaona like you rhyme, right? You have very many likes.
Lakini Austin, let me oppose hapo kidogo. Unaona ukianza crush ya mtu mwanze kujuana, people fake.
Exactly.
Obvious hapo until ukwe close na mtu unajua, hey, this is the true definition of this person. So unapata such things force people, force us to cheat because huyu mtu alifake, they faked. So this is not the kind of person, this is not the caliber of a man I needed, this is not the caliber of a woman you needed. So
Let me ask you something. How long do you take before you officially decide that you are in a relationship?
Personally, okay, it's obvious months, 4 to 5 months, 6 months, 7.
4 to 5 months. So like within a period of 4 to 5 months, like ain't you that intuitive kuona kwamba huyu mtu at least kuna hii ni turn off. Na if I decide to proceed on with him or her, kuna venye tuta repel.
Okay, Austin, on that point, unajua, I've already told you people fake. Na acha nikwambie, unaona, that's why you always advised ukianza kudate mtu ama umcrush mtu, try to stay close to that person. Okay, most people hapendangi kuishi na wao. Hata chukua hata maybe one month, enda ishi na yeye. Okay, not that mmeanza kudate, but ile tu kumjua, ujue this person. Unajua, nje ya mtu it's what defines. Nje ya mtu affects, ndani yake ndio ina define. So unapata high chances of cheating are high. Kucontrol, hata ukitafuta hiyo marry your type, date your type, kumpata ni ngumu.
Exactly. Lakini unajua hapo hivyo pia like I like to differ with you. Unajua kuna venye inaweza kuwa to date na tuna stay na wewe like one month.
But kuna that feeling, kuna inaitangwa ina attract.
Which feeling? Ina attract.
Yeah, ina
Lakini sasa ngoja. Unajua kuna venye mimi na wewe tunaweza kuwa kwa nyumba moja, kwani are we sisters?
We are not sisters.
Alafu si you must kuna yo.
Nyumba si kanisa. Iko, but as long as uliniambia you like me, I like you, it's okay. So kuna feeling.
Alafu unajua pia ina depend. Unajua like if we start, we're not actually dating, si ndio?
Yeah.
But tuko hapo in the process, sawa? Like kuna venye naweza kuona ni kama uko desperate sana. Like why come stay with me? Ama naweza ona ni kama unataka kutumia resources zangu.
Talking of desperate, I've remembered another point. Would you side with these people who said that depression makes people cheat?
Yeah, depression. That's very true.
Depression, it's one of the biggest thing and one of the biggest reason that make many partners divorce, cheat.
Unajua tukiongelea depression tunasema nini? It can be depression from within, sawa?
Yeah.
Depression from your partner.
Yeah.
Unajua kuna relationship zingine ni toxic.
Exactly.
So unapata like mwanaume amekaliwa. That man will obviously be depressed.
Yeah.
Sawa? Na akitaka kutoa depression, obviously, okay, like poles repel and like poles attract. So utapata like the man will be physically attracted to a woman who listens to him.
Umeshaona? So in that process ya hiyo depression, the man atatafuta kitu ya kutoa hiyo depression.
Yeah.
Alafu what will they do?
Okay.
Pap.
Okay, lakini Austin, unajua talking about mwanaume kukaliwa. Unajua another reasons why nyinyi men wanakaliwa na lady, it comes in this part that women these nowadays, they empower themselves. Wamekuwa independent. Mwanaume is nothing to them. What will you advise those women? Should they stay, choose to stay to celibacy instead of coming to kutesa mwanaume wenyewe?
Celibate. Sasa that is another reason.
Ama should they cheat?
That is another reason that women cheat. Sawa. Okay, I'm not saying that learning is bad. Obviously, we all have to be educated. Sawa. But look at it at this point. A woman is learned, she's got a high paying job, she's driving, she's classy, she's fancy, she's shashi. Sawa. So, like, the woman can provide for herself, si ndio? Alafu for instance upate like she's earning a bit higher than the man. Obviously, unajua, okay, like most people say that where a woman earns a lot or has a lot of money, the relationship will not last. Why? The woman will be looking down upon the man.
Man.
And that is another reason that men cheat. Men like to be superior.
They want to say nguvu ile.
Like, wanataka ile ubabe dume ile, like mi ndo niseme. Umeshaona? So the minute that the woman ni kama anataka kudictate on what happens, obviously the man atafeel like, eh, hakuendi vizuri hapa.
Yeah.
It's like I'm the woman sasa. You see? So at least ataenda kutafuta mwanamke mwenye ako below his standards. That is why
So another thing, when it comes to cheating, you can find the partners, they have maybe kids. So will this cheating really affect the kids? Definitely yes, it will affect. So what should these partners do? Should they divorce? Should they sit? Obvious, unajua when it comes, mtu akiwa na damu ya kuchezana, Austin, trust you me, hiyo damu haiwezi kutoka. Ikiwa ndani yako from hapo tu huko mpaka uzeeke ni cheating, cheat. Ukiwa young age una cheat it, ukifika uzee unakuwa mbabas, wewe ndo unatolewa na wasichana miela. So what will you tell those partners wenye wako na issue ya cheating na wako na kids? What should they do? Divorce? Do what? What should they do?
unajua hiyo ni that is something personal, sawa? Like you can't dictate. What you can do, you can give them advice, but for the choices they'll have to make it for themselves, sawa? But personally, in my view, okay, unajua hapa hivi, so you look at two things. You look at the children and you look at the parents, sawa? Let's start with the children. Obviously, divorce na separation, the children will be affected, mark you. That's very true, si ndio? Like dad anaweza kuwa kwa huko, mama kwa huko, and you'll have to choose. So unaonanga mama anakuuliza, unaenda na babako ama unabaki na mimi? So see, such situations place children in like thinking depression.
Depression, mental illness.
Yeah, exactly.
So you partners huko nje nye mna cheat na mko na watoto, you people, you are really affecting your kids, eh? So Austin, if you found your best friend, I'm sure he's a boy.
Yeah, obviously my best friend is a boy.
You found him cheating na unajua dem yake amepata na kadem kengine pale kando, utamfanya nini? Ama what will you tell him?
So unajua shida kwanza ni moja. Huyu best friend wangu anaitwa Tony. Na hawa Tony zawa, hawa Tony na Kevo hatuonangi vizuri.
Tony, Tony, takutafuta.
But let me see.
Ah, Kevo.
Eh, Kevo.
I have not said anything.
But okay, what will I do? Okay, unajua kuna haja ni so tuko na Tony, si ndio? Na Tony is my best friend. Na nimpate ana cheat. Like first things first, hakuna venye naweza run out of impulse niseme ati naenda kuvunja nyumba ya watu, si ndio? So what will I do? Tony ni best yangu, sawa? Na like I want them to be together. First acha niite Tony, sawa? At least nimuongeleshe one on one, man on man, sawa? Mwambie, so Tony, like, you know what you're doing is not good, si ndio? Nimpatie advice, si ndio?
No muulize reasons mbona anafanya.
Na nimuulize, okay, reason. Okay, sawa, nimuulize reason.
Mtu hawezi cheat bila reason.
Maybe no, some people cheat for no apparent reason.
Ama kuna wenye wana cheat for kuchokoza partners wao.
Acha nitakwambia hiyo. Yeke full stop.
Nimeweka.
Sawa. So like unaweza pata reason yenye Tony ako nayo ya kujustify cheating yake iko sawa, like very true. But like acha ni advise, si ndio? First asi cheat kwanza. Let him sort the issue na demu wake, si ndio? At least akisikiliza hapo hivyo itakuwa better. Si ako 18 plus, si ako na ID. The rest he decides, it is up to him. Yeye akitaka avunje, ikitaka asivunje, so long as mimi nilishamwambia haita ni haunt. Umeshaona? Coming to your reason nyingine.
Some people cheat, like they just cheat.
Kuchokoza partners wao.
Unajua cheating is a choice. You can either choose to cheat or choose not to cheat.
Yeah, exactly.
Sawa. So like kuna mtu tu anaweza amua mimi tu najisikia tu ni cheat.
Uchokoze partner.
Choko ah ah.
Kwani una cheat? Si unataka kuchokozana tu ulete vurugu mpigane.
Ucheat sawa. Ah, sasa si vurugu mnaweza tafuta sekta ingine. Ni lazima utafute vurugu na kucheat.
Austin, vurugu nyingi zinatokanga with cheating. Trust you me.
Sasa unaona like yeye ameamua tu ana cheat. Okay. Na pia kuna watu wengine wana cheat kwa sababu ya revenge ama anger.
Yeah, exactly.
Unapata kuna watu wako na anger issues. Trust me, kuna watu wako na anger issues huku nje. So like ukikosea mtu, the first thing yenye anaamua, anajua hata sitakushika. Pap, hiyo roho ndo anataka kuivunja. So like some people cheat because of anger, revenge. So yeye anaona the best way kutake revenge kwako ni nini? Ni cheating.
Okay, Austin, what would you do to increase trust and transparency in relationships to avoid this so-called cheating?
Trust and transparency.
Yeah.
Unajua first you have to trust yourself.
Yeah, exactly.
Sawa. Huku nje kuna wanawake wazuri, kuna wasichana warembo na kuna pia very handsome men. Sawa.
Yeah.
Trust yourself. Like uko unajua mimi personally najiamini I am settled.
Yeah.
Sawa. So hata niende nitoke nje nione kuna msichana mwenye ni mrembo kuliko my girl for instance. Sawa.
Yeah.
Like you know I shouldn't be doing that. Sawa. So number one, trust yourself.
Yeah.
Umeona? Number two, in case of any issue, sit down and discuss.
Discuss.
Sawa.
Yeah.
Number three, kwanza kitu yenye huwa ni highlight sana ni girls, hii girl friendship. Umeelewa? Girl friendship. Unapata si uko na beshte zako?
Yeah.
Yeah, a number of them. So like unajua wasichana wako na wivu.
Kweli.
That is very true.
Ai.
Cha kwanza ikae kando. Wasichana wako na wivu. So the minute your girl, your friends wanaona like your boy is treating you, obviously watataka kuingilia kati. External factors hizo. Those are the external factors in a relationship. Umeshaona?
So we should try to cut off external factors.
Unajua hakuna vile unaweza cut off mabeshte zako.
Si ile kuwa cut off kabisa, like una try to distance from your relationship.
Yeah, at least moderate. Alafu si ati kila kitu kihappen unaenda kuambia mabeshte zako.
Uambia best. Yeah, exactly true.
Unajua like si kila mtu ako na nini.
Because on that point, I always viewed that your best friend, hiyo kitu umeenda kumwambia kuhusu your boyfriend or your husband, it's the exact thing she will use to enter into a relationship.
Ndio hiyo.
Ah, we mabeshte nyinyi.
Na unajua beshte yako anajua insecurities zako zote na anajua vitu zenye mmefanya.
Yeah, true.
So anaweza kuspoilia. So au ma best friend wenye mko nao hapo.
Yeah.
Limit. Limit. Sijasema mwa cut off, but limit what to do and what to say with them.
Guys, from Austin Muli amewaambia best friends should stay a long distance from your relationship. Don't tell them about kila kitu unafanya with your bae, with your no, they will exactly use that thing kupenya hapo kwa relationship yako.
Exactly.
So guys, try to avoid mabesti kwa relationship yako. Keep it private, secret until it is permanent. Si ndio? Ama inakuangaje?
Ah ah, ngoja ngoja. Hapo hivyo unajua kuna kitu unakosea.
Wapi hapo?
Your relationship should be private but not a secret.
Why? Not
Eh, ngoja. Kwani nakuficha? Kama kwani nakuficha?
Si ati unanificha, but secret in terms of your things, vitu zenye mnaongea, things you do, everything you do should remain a secret.
Alafu kama niyo dimension hiyo iko very true, but not ile yenye unapata ati like anakuficha.
Yeah.
You are dating but it's like your guy doesn't want to show you to his friends.
Yeah.
Hapo hivyo kuna kitu lazima.
Hapo maybe uanze kujichunguza.
Either unachezwa ama mnachezana.
True, by the way.
Like a guy who loves you, like sawa, he should not be like afai kuogopa. Nini anaogopa?
Yeah.
Hakuna, si ndio? So inafaa kuwe proud.
Yeah.
Mkienda kwa mabeshte anasema yes, huyu ndo mamaz. Umeelewa? Na hivyo ndio the same na women.
Yeah.
Ukienda kwa mabeshte unasema yes, this is my guy. Sasa unafichwa, ukimwambia kupost, anaenda hapo hivyo status privacy, tap tap tap.
Anacheza na settings vizuri.
Unajipata ndo wewe ndo umeview peke yake.
Alafu una screenshot una repost tena.
Unaona uko clouds 9 huko juu. You see these things.
Hey, guys, this is a very interesting topic. A very lit one. So guys, nyote mmesikia venye Austin amesema about cheating. Okay, talking about cheating, cheating it's a very common thing. That's when nilikaa chini, tukakaa chini tukasema let's bring this topic on the table. Cheating. Why do men cheat? Why do women cheat? How to prevent this thing, how to enhance to prevent this cheating, and so on and so on. So, you have been with our guest Austin. So Austin, look at hapo camera, tuma shout outs.
Okay, first things first, avoid cheating, be loyal. Shout out yangu, my shout out goes to my girl. Yeah, usiulize maswali mengi.
Okay, sitauliza, sitauliza, hata siongei.
Nini ulikuwa unataka kuuliza? Yeah, my shout out goes to my girl. Yeah.
Your girl only?
Yeah, my girl.
Wow.
Na my bestie Tony.
Na si cheat, Tony, usi cheat.
And Tony na usicheat. Yeah. Nani mwingine? Let me see. My besties. Kuna mabeshti wengi. Anyways, hapa hivi si ati nawabagua, but those are my buddies. Yeah, na kina Maron, Lina, my schoolmates. You just be loyal, play safe. Yeah, na mjaribu kutulia.
Okay, guys, we have come to the end of our talk. It's always sex talk. We have come to the end of it. You have been with me, your host Faith Sila, najua umenizoea kama guest, but today you have been so lucky umenipata kama your host. We have been with the best guest, Austin Muli. Ametupatia the best thing, the sweet thing. So, guys, comment, share. When you just subscribe, do the necessary kindly. So enjoy this. You'll expect more from Bluetick_officialKenya. Thank you very much.